Tunateseka sana kwa mambo yanayotukumba sisi wanadamu, vifo hapa na pale, vilio tele, wapendwa wetu wanalala mavumbini, mioyo yetu kweli inahuzunika sana, wapendwa hawa watu achapo. Duniani tunateseka sana kwa mambo yanayotukumba sisi wanadamu, vifo hapa na pale, vilio tele, wapendwa wetu wanalala mavumbini, mioyo yetu kweli inahuzunika sana, wapendwa hawa watu achapo. Tunayo matumaini kwake Yesu aliyetufia msalabani, akazikwa siku ya tatu kafufuka, ni limbuko lao wote waliolala. Tuweke matumaini kwake, aliahidi aja kutuondoa hapa kwenda makao yetu milele. Pale hapana kifo wala maombolezo, ni furaha ya milele. Tunayo matumaini kwake Yesu aliyetufia msalabani, akazikwa siku ya tatu kafufuka, ni limbuko lao wote waliolala. Tuweke matumaini kwake, aliahidi aja kutuondoa hapa kwenda makao yetu milele. Pale hapana kifo wala maombolezo, ni furaha ya milele. Msilie, msilie wapendwa, neno la Mungu ndilo latupa matumaini. Yohana 5:28, walolala mavumbini wataisikia sauti ya parapanda Yesu arudipo, makaburi yote yafunguke. Msilie, msilie wapendwa, neno la Mungu ndilo latupa matumaini. Yohana 5:28, walolala mavumbini wataisikia sauti ya parapanda Yesu arudipo, makaburi yote yafunguke. Tunayo matumaini kwake Yesu aliyetufia msalabani, akazikwa siku ya tatu kafufuka, ni limbuko lao wote waliolala. Tuweke matumaini kwake, aliahidi aja kutuondoa hapa kwenda makao yetu milele. Pale hapana kifo wala maombolezo, ni furaha ya milele. Tunayo matumaini kwake Yesu aliyetufia msalabani, akazikwa siku ya tatu kafufuka, ni limbuko lao wote waliolala. Tuweke matumaini kwake, aliahidi aja kutuondoa hapa kwenda makao yetu milele. Pale hapana kifo wala maombolezo, ni furaha ya milele. Tunayo matumaini kwake Yesu aliyetufia msalabani, akazikwa siku ya tatu kafufuka, ni limbuko lao wote waliolala. Tuweke matumaini kwake, aliahidi aja kutuondoa hapa kwenda makao yetu milele. Pale hapana kifo wala maombolezo, ni furaha ya milele. Tunayo matumaini kwake Yesu aliyetufia msalabani, akazikwa siku ya tatu kafufuka, ni limbuko lao wote waliolala. Tuweke matumaini kwake, aliahidi aja kutuondoa hapa kwenda makao yetu milele. Pale hapana kifo wala maombolezo, ni furaha ya milele.